Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathira, amma ba'd. Leo tunaingia katika mlango wa tisa, dhikru majii llahi subhanahu bifasli alqadai baina ibadihi ala ma yaliqu bijalalihi, kutaja kufika kwa Allah au kuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuhukumu baina ya waja wake katika ujio ambao unamstahikia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atakuja kwa ajili ya kuwahukumu waja wake, lakini kuja huku kunamstahikia yeye Allah subhanahu wa ta'ala bila kaifia. Hatuseme atakuja namna gani, lakini aya zimethibitisha hivyo na hadithi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa hiyo ya kuja siku ya Kiyama kwa ajili ya kuwahukumu waja wake, wa peponi ende peponi na motoni ende motoni. Wa qawluhu, na kauli yake Allah, hal yanzuruna, hakuna wanachokisubiri, hakuna wanachokingojea au makafiri, illa liyatiyahumullahu, hakuna wanachokisubiri isipokuwa kuwafikia Allah, fi dhulalin min alghamami, katika vivuli vya mawingu. Awajie Allah katika vivuli vya mawingu. Walmalaikatu, na hakuna wanachongojea wanachosubiri isipokuwa kuwajia malaika. Wa qudhiya al-amru, na kukatwa hilo jambo, wa motoni uende motoni na wa peponi uende peponi. Wa qudhiya al-amru, na lishe mara moja hilo jambo la kuadhibiwa makafiri. Hal yanzuruna, hal hapa sio ni adatu istifham, lakini ina maana ya maana, ina maana ya nafi, ni hal ya kuuliza, lakini hapa ina maana ya nafi, harfu ya kukataa. Sio hali yanzuruna, je wanangojea? La, hali yanzuruna, hakuna wanachongojea. Na kwa ajili hiyo ndio ikaja adatu istithna illa, kuonyesha kwamba hiyo hal hapo ilipo ni imekuja pahala pa nafi. Hal yanzuruna, hakuna wanachokingojea hao makafiri, illa yatiyahumullahu, isipokuwa wanachokingojea ni kuwafikia Allah, fi dhulalin min alghamami, katika vivuli vya mawingu. Walmalaikatu, na hakuna wanachongojea isipokuwa malaika, kuwajia wao malaika kwa ajili ya kutoa roho zao. Wa qudhiya al-amru, na hilo jambo litahukumiwa limalize la kuadhibiwa wa ovu na kupelekwa peponi wema. Jambo la hukumu litahukumiwa limalize. Qudhiya al-amru. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, hal yanzuruna, hakuna wanachokingoja, illa an ta'tiyahumul malaika, isipokuwa ni kufikiwa na malaika, kujiwa na malaika, au yati rabbuka, au kuwajia Mola wako, au yati ba'd ayati rabbika, au kuwajia wao baadhi ya ishara ya Mola wako, baadhi ya ishara za Mola wako. Ndicho wanachokisubiri. Hal yanzuruna, ni kipi wanachokingojea? Illa ta'tiyahumul malaika, isipokuwa ni kuwafikia wao malaika kwa ajili ya kutoa roho zao, kwa ajili ya kuwaadhibu. Au yati rabbuka, au hakuna wanachokingoja isipokuwa ni kujiwa na Mola wako, kuwafikia Mola wako. Au yati ba'dhu ayati rabbika, au kuwafikia wao baadhi ya ishara za Mola wako.
Ishara za kuonyesha kwamba kiyama kiko karibu. Hicho ndicho wanachokisubiri. Na ishara ya Mola wako hapa manake ni zile dalili, na kama alivyotafsiri Mtume sallallahu ishara ya Mola wako tuluu shamsi min magharibiha, ni kuchomoza jua upande wa magharibi. Hizo ndizo ishara ya Mola wako, yani tuluu shamsi min magharibiha, ni kuchomoza jua upande wa magharibi, kama alivyosema Mtume sallallahu katika hadithi ambayo rawahu al-Imam Muslim wal Bukhari aidha, la taqumu saa, hadithi ambayo imepokea Abu Huraira, la taqumu saa hatta tatlu'a ash-shamsu min magharibiha, hakitusimama kiyama mpaka jua lichomoze upande wa magharibi yake. Fa idha raaha an-nasu, watu watakapoliona jua limechomoza upande wa magharibi, amana man alaiha, wote waliomo katika mgongo wa ardhi wataamini, watamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhalika hina, na wakati huo ni ule wakati ambao la yanfa'u nafsan imanuha, nafsi haitofaliwa na imani yake. Yani hata kiamini nafsi wakati huo imani yake hiyo haitokubaliwa. Lam takun amanat min qablu, madam nafsi hiyo haijaamini kabla ya ishara hiyo. Na akasema tena Mtume sallallahu, la taqumu saa hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha, kiyama hakitasimama mpaka jua lichomoze upande wa magharibi. Fa idha talaat, itakapochomoza jua upande wa magharibi, waraaha an-nasu amanu ajmaun, na watu wakaliona, watu wote wataamini, watamwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kwamba ndiye anayefaa kuabudiwa wala asishirikishwe na chochote. Wadhalika hina la yanfa'u nafsan imanuha, na hiyo yatakapotokea hayo nafsi yoyote haitofaliwa ni imani yake. Thumma qaraa hadhihi alaya, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisoma aya hii, hal yanzuruna illa ya'tiyahum hal yanzuruna illa ta'tiyahum almalaika, kipi wanachokisubiri isipokuwa ni kujiwa na malaika wao, au ya'tiya rabbuka, au kujiwa na Mola wako, au ya'tiya ba'du ayati rabbika, au wakajiwa wao na baadhi ya ishara za Mola wako, ambao ni hiyo tuluu shamsi min magharibiha, ni kuchomoza jua upande wa magharibi. Na vimalizia yauma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha. Haya inaendelea, ingawa Sheikh amemalizia hapo. La yanfa'u nafsan imanuha, nafsi yoyote haitofaliwa na imani yake. Lam takun amanat min qablu, madam nafsi hiyo haijaamini hapo zamani, imeamini wakati jua lishachomoza upande wa magharibi. Au kasabat fi imaniha khaira, au kasabat ay wa kasabat, au hapa ina maana ya wao, au bimaana wa kasabat, au kasabat bimaana wa kasabat, na ikachuma nafsi hiyo mema katika wakasabat au kasabat fi imaniha khaira, yani na hiyo nafsi ikachuma mema huko nyuma, kabla ishara iwe ishatayari ishachuma mema. Kwa hivyo nafsi haitofaliwa na chochote itakapotokea hayo ishara ya Mola wako. Na Mtume sallallahu akasema thalathun idha kharajna, katika hadithi ambayo imesimulia Abu Huraira na hadithi amepokea Ibn Jariri, amesema Mtume sallallahu alama tatu yatakapotoka alama hizo tatu, la yanfa'u nafsan imanuha, nafsi haitofaliwa na imani yake hata kiamini wakati huo. Lam takun amanat min qablu, maadamu ilikuwa kabla ya ishara haijaamini. Au kasabat fi imaniha khaira, au ikachoma kheri katika imani yake kabla ya hapo. Tuluu shamsi min magharibiha, litakapochomoza jua upande wa magharibi, wa dajjal, na atakapokuja dajjal, wa dabbatul ardhi, na huyo mnyama atakayetoka katika ardhi. Hapo tena mtu hatofaliwa na nafsi, kwa sababu tayari mauti imeshakaribia. Wakati huo ishara kubwa zimeshatokea. Na katika riwaya ya Imamu Muslim na Tirmidhi imekuja kama hivyo vile vile. Na Mtume sallallahu akasema katika hadithi ambayo rawahu Ibn Jariri na imesimuliwa na Abu Huraira, la taqumu saa hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha, akisimama kiyama mpaka jua litoke upande wa magharibi, magharibi yake. Fa idha tala'at, itakapochomoza jua upande wa magharibi, amana nnasu kulluhum, watu wote wataamini, watamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika hina, na wakati huo ni ule wakati ambao la yanfa'u nafsan imanuha, nafsi haitofaliwa na kuamini kwake. Lam takun amanat min qablu ila akhir al-aya. Madam nafsi hiyo haijaamini kabla ya kuchomoza jua upande wa magharibi. Mtume sallallahu anasema katika hadithi ambayo imepokea Ibn Jarir, hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Huraira, man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min magharibiha qubila minhu, atakayetubu kabla jua halijachomoza upande wa magharibi, basi dua toba yake itakubaliwa. Kwa hivyo hizo ni dalili zenye kuonyesha aya hii. Hal yanzuruna, je, ni kipi? Hal yanzuruna, hakuna wanachokingojea, illa an ta'tiyahumul malaika, isipokuwa ni kujiwa wao na malaika, ndicho wanachokisubiri. Au yati rabbuka, au kujiwa na Mola wako, au yati ba'du ayati rabbik, kujiwa na Mola wako, yani alfasl baina alqada, kujiwa na Mola wako kwa ajili ya kuwahukumu kati ya waja, kuhukumu yale waliofanya siku ya Kiyama, ndicho wanachokisubiri. Au yati ba'du ayati rabbik, au wanachosubiri ni kujiwa wao na baadhi ya ishara za Mola wako ambayo ni kuchomoza jua upande wa magharibi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imepokea Imamu Ahmad bin Hanbal na Abi Tufaili amepokea hadithi hii kutoka kwa Hudhaifa, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutokezea, wa nahnu natadhakaru saa, na sisi tunakumbushana kuhusiana na kiyama, tunazungumza kiyama, kiyama, kiyama. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la taqumu saa, kiyama hakutokusimama hata tarau ashara ayat, mpaka mtakapoona ishara 10, dalili 10 mtakapoziona zenye kuonyesha kwamba kiyama kiko karibu. Zikitokea hizo ishara 10, basi kiyama kitakuwepo. Lakini kwanza kiyama kusimama kwake lazima muone hizo asharu ayat, ishara 10. Tuluu shamsi min magharibiha, kuchomoza jua upande wa magharibi, wadukhan, na moshi, yani moshi mkubwa utakuwa unatanda, umetanda katika mbingu huko, moshi mkubwa sana. Kwa hivyo hiyo ni ishara katika ishara za kiyama. Wadaba, na mnyama ambaye ametajwa katika sura An-Naml. Kwa hivyo mnyama huyu ambaye atakuwa anawasemesha watu na watu watafahamiana, yani watu wataisikia lugha yake watafahamiana.
Wa khuruju Yajuju wa Majuju, na kutoka kwa Yajuju wa Majuju kuja katika ardhi hii, kutoka hapo walipofungiwa na Dhulqarnaini. Dhulqarnaini amewafungia alipoambiwa inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardh, wanafanya uharibifu katika ardhi. Fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, je, tukujalie chochote cha kukupa katika mali ili uweke baina yetu sisi na wao, uweke ukuta, kwa sababu wanakuja wanafanya uharibifu kati yetu. Kwa hivyo Dhulqarnaini wakashirikiana kama ilivyo katika Suratul Kahfi, wakaujenga ukuta huo, na akasema huu hawawezi kuutoboa wala hawawezi kuupanda, kwa sababu ni ukuta uliojengwa kwa umadhubuti. Lakini akaleta istithna, isipokuwa ahadi ya Allah itakapokuja, Allah ataubomoa uvunjike vipande vipande, ambao ni kiyama. Sasa kutoka kwao hawa Yajuju wa Majuju hapo walipofungiwa ni ishara kwamba kiyama kitakuja wakati wote, kwa sababu wanautoboa kila siku, kila siku wanautoboa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Muslim akaashiria hivi mpaka unabakia hivi, mpaka tundu kama hivi mbakia, wanautoboa mpaka inabakia tundu kama hivi. Kwa hivyo kila ukiutoboa wanaukuta, wakirudi siku ya pili unarejea tena, hivyo hivyo mpaka siku hiyo ambayo watautoboa, na wakiutoboa watakuta kama ulivyo. Baada ya kusema utarudi kesho inshallah, watakuta uko kama walivyouacha, watatoboa kidogo na watatoka katika ardhi kufanya ufisadi. Kwa hivyo kutoka kwao hawa ni ishara ya kiyama, Yajuju wa Majuju. Wa khuruju Yajuju wa Majuju wa khuruju Isa ibn Maryam, katika wengine wa nuzulu Isa ibn Maryam, kushuka kwa Isa ibn Maryam ambaye Isa alayhi salatu wasalam yuko juu, roho na kiwiliwili chake. Na hiyo ndio itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa kwamba Isa yuko juu, hakuuawa kama wanavyosema Wakristo, hakuuawa bali yeye yuko juu, roho na kiwiliwili. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah kamnyanyua kwake juu, hakuwa hivyo, hakuuawa. Wa kana Allahu azizan hakima, na Allah ni mwenye nguvu mwenye hikma, ashindwi kumnyanyua Isa yeye kimwili na roho yake. Kwa hivyo kuja kwake sasa Isa katika ardhi ni ishara ya kiyama, sio kwamba anakuja ni mtume, la, anakuja kuja kwake ni ishara ya kiyama, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, wa innahu la ilmun lisaati fala tamtarunna biha wattabi'un. Kuja kwake yeye Isa ni ishara ya kiyama. Kwa hivyo kiyama msikitile shaka kipo tu. Wa thalathatu wa Dajjal, pamoja na Dajjal, kuja kwa Dajjal, Masihu Dajjal ambaye yupo hai mpaka leo, kafungwa katika bahari ya Sham. Pahala gani hapajulikani, lakini yuko katika bahari ya Sham amefungwa, kama alivyoonekana na Tamimu Dari katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimuona Tamimu Dari Masihu Dajjal. Kwa hivyo Masihu Dajjal ni kiumbe, sio Mmarekani kama wanavyosema watu, ni kiumbe. Kwa hivyo kafungwa minyororo kama alivyoonekana na Tamimu Dari na wenzake. Jumla yao walikuwa ni watu 30 wanatoka Yemen, wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, na wakamuona bahari. Walipokaa baharini muda wa siku 30, mwezi mmoja kamili, bahari inawapeleka huku na huku, wakaona kisiwa. Walipokwenda wakamkuta Masihu Dajjal. Baada ya kumuona daba kama jitu limekaa kama shetani, amejaa manyoya ya mwili mzima, wakamuuliza ni nani? Yeye akasema ni Jasasa. Na akamwambia nendeni katika ile jumba mnaloliona pale ufukweni, kuna mtu ana habari zenu. Na alipokwenda ni Masihu Dajjal.
Kwa sababu kajieleza yeye mwenyewe kama mimi ni Masihu Dajjali, na ale aliyoeleza Mtume yuko hivi yuko hivi, basi naye ndio amejieleza. Kwa hivyo yupo atapewa idhini ya kutoka hapo, kutoka kwake hapo alipofungwa ni ishara ya kiyama. Wa thalathatu khusufi, na khasf, watu kudidimizwa katika ardhi, ambao sehemu tatu itatokea kudidimizwa katika ardhi. Khasfu bil maghribi, upande wa magharibi watu watadidimizwa. Wa khasfu bil mashriqi, upande wa mashariki watu watadidimizwa katika ardhi. Wa khasfu bi jazirati al-arab, na kudidimizwa katika ardhi katika jaziratul arab. Watu watakaa, ardhi itafunguka, watakuwa wanaingia tu, wanazama, wanakaa, ardhi inafunguka, wanazama kama alivyozamishwa Karuni. Na wao watazamishwa watu katika ardhi, upande wa mashariki, upande wa magharibi na upande wa jaziratul arab. Wa narun, na ishara nyingine ni moto, takhruju fi qa'ri Aden, utatoka katikati ya Aden, Yemen. Tasuku au tahshuru nnas, utakuwa unawachunga chunga watu. Tabitu ma'ahu, moto utalala nao watu. Haithu batu, watakapolala na moto utalala. Wataqilu ma'ahu haithu qalu, vile vile utakuwa unasema moto na watu wakilala mchana na wao moto wanao. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwa hivyo hizi ni ishara ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitaja. Tuko kwenye aya ambayo inasema kitu gani wanachokisubiri? Yaani hakuna wanachokisubiri isipokuwa ni kujiwa na malaika, na malaika wanapokuja huwa wanakuja kwa ajili ya kuwaadhibu watu wabaya, kwa sababu hapo wanapotajwa hawa ni wabaya. Kwa hivyo kujiwa wao na malaika kwa ajili ya kuadhibu na kutoa roho zao. Au yati ya rabbuka, au kuwajia Mola wako kwa ajili ya kuwahukumu baina yao. Au yati ya ba'dhu ayati rabbika, au kuwajia wao baadhi ya ishara za Mola wako, ndicho wanachokisubiri. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kalla, hapana, sivyo kabisa mnavyofanya. Idha dukkatil ardu dakkan dakka, takapovunjwa ardhi iwe vipande vipande, takapovunjwa ardhi iwe vipande vipande. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na kufika kwa Mola wako na malaika safu safu. Kufika kwa Mola wako maanake kuja kuwahukumu waja wa peponi wende peponi na motoni wende motoni, na malaika vile vile watakuja safu safu. Na katika aya nyingine, wa yauma tashaqqaqu as-sama'u bil-ghamami, wa yauma tashaqqaqu as-sama'u bil-ghamami, na wakumbushe siku zitakapopasuka mbingu zilete moshi mwingi. Wanuzila almalaikatu tanzila, na wateremshwe malaika kwa wingi kabisa, washushwe malaika kwa wingi kabisa, yani ni siku ya kiyama hiyo. Sasa wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil-ghamami, kumbuka siku ambayo, wakumbushe siku ambayo tashaqqaqu as-sama'u, mbingu zitapasuka, bilghamami, zilete chungu ya mawingu. Kwa hivyo muallif aya hii ikaitolea dalili bilmajii llah, kwamba hapo zitakapopasuka na ikaleta mawingu, hapo ndio Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuja.
Hapo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuja kwa ajili ya kuwahukumu waja wake. Ndio wametolea ushahidi eneo hilo. Wanuzila almalaikatu tanzila, na washushwe malaika kwa wingi kabisa. Malaika kushushwa kwa wingi kwa ajili ya kuwazunguka viumbe waliopo katika ardhi, iwe hapana pa kukimbia tena, safa safa kama ilivyokuja safu baada ya safu. Safu ya kwanza itawazunguka viumbe, alafu viumbe tena watazungukwa na safu ya pili, watazungukwa na safu ya tatu, mpaka safu saba zote za mbingu saba, malaika ambao ndio makazi yao mbinguni, mbingu saba. Kwa hivyo safu saba zote zitawazunguka viumbe, iwe hapana pa kukimbilia. Katika sherehe, hal yandhuruna hadha tahdidun, haya ni maonyo lilkufari, wanaonyo makafiri, atarikina lidukhuli fi silmi, wale ambao wameacha kuingia katika Uislamu, ai alislami, walioacha kuingia katika Uislamu hawana haja nao Uislamu. Almuttabiina likhutuwati shaitani, wale wanaofuata nyayo za shetani. Dalili kila kitu zimewajia, lakini hawana haja ya Uislamu, wanaendelea na ukafiri wao kwa ajili ya kumfuata shetani. Wa maana, na maana yake yandhuruna ay yantadhiruna. Yandhuruna hapa bi maana yantadhiruna, hakuna wanachongojea. Yuqalu, huwa inasema nadhartuhu wa intadhartuhu, bimaana wahid. Nadhartuhu wa intadhartuhu, nimemngojea. Nadhartuhu, nimemngojea, na intadhartuhu yote hiyo maana yake nimemngojea, yote ina maana moja. Illa yatiyahumullah, illa yatiyahumullah, hakuna wanachongojea isipokuwa wanachongojea ni kuwafikia Allah, ni kuwajia Allah. Dhatuhu subhana, ni dhati yake yeye Allah mwenyewe aliyetukuka Allah, lifasli alqadai, kwa ajili ya kuwahukumu bainahum, baina yao, kuwahukumu kati yao, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Kwa hivyo ni kuja kwake yeye Allah, na sivyo kama wanavyotafsiri wale ambao muattila kwamba ni itianu rahmatihi, kuja kwa rehema yake, au kudratuhu, au kuja kudra ya Allah. Wanatafsiri kudra ya Allah kwa kukimbia kwamba Allah haji, hana sifa ya kwenda, wanahukumu hivyo. Hivyo ndivyo wanavyosema wao, lakini Sheikh hapa akasema ni yeye dhati yake yeye Allah kuja kwa ajili ya kuwahukumu waja wake siku ya Kiyama. Fayujazi kulla amilin biamalihi, amlipe kila mtu yale matendo ambayo ameyafanya. Kila mwenye kufanya matendo alipo kwa matendo yake, ikiwa kheri, in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Ikiwa kafanya kheri alipo kheri, na ikiwa kafanya shari alipo shari. Dhulal min alghamami, katika vivuli vya mawingu. Fi dhulalin min alghamami, dhulalin min alghamami ni vivuli vya mawingu. Adhulal jamu dhillatin, mufradi yake ni dhilla, kivuli. Wa hiya ma yudhilluka, ni kile kinachokufunika wewe ambayo ni kivuli. Walghamamu, na alghamamu ambayo ni mawingu, wasahabu ni mawingu, arraqiqul abyadu, mawingu ambayo ni mepesi, ambayo yanakuwa mawingu meupe, ndio ghamam, ni yale mawingu meupe. Sumia bidhalika, yameitwa hivyo mawingu yakaitwa ghamam, liannahu yaghummu ay yasturu, kwa sababu huwa yanastiri. Yale mawingu huwa yanastiri, ni meupe, kwa hivyo kile kilichomo mule ukioni kinastiriwa.
Kile kilichomo huwa hukioni, kinastiriwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema mawingu haya, mbingu itakapopasuka italeta hayo mawingu haya alghamam. Walmalaikatu, na neno almalaika, malaika, ai walmalaikatu yajiuna, na malaika vile vile watakuja fi dhulalin min alghamami, katika vivuli vya mawingu vile vile watakuja malaika. Wa qudhiya al-amru, na jambo litahukumiwa limalize mara moja. Ai furigha min al-amri, jambo litaisha. Alladhi huwa ihlakuhum, ambao ni kuangamizwa kwa hao makafiri, tahukumiwa waangamizwe. Wa qawluhu, na kauli yake, hal yanzuruna, hakuna wanachokingojea, illa tatiyahumul malaika, isipokuwa wanachokingojea ni kufikiwa wao na malaika, ay liqabdhi arwahihim, kwa ajili ya kutoa roho zao. Wasubiri malaika waje watoe roho zao, lakini Uislamu hawataki kufuata, wanachosubiri malaika waje watoe roho zao. Au yati rabbuka, au wanachosubiri ni kuwajia Mola wako, ay bidhatihi subhanahu, dhati yake yeye Allah aliyetakasika, lifasli alqada'i, kwa ajili ya kuhukumu baina alibadi, kati ya waja, kuja kupitisha hukumu kati ya waja. Au yati ba'dhu ayati rabbik, au kuwajia wao baadhi ya ishara ya Mola wako. Wa huwa tuluu shamsi min magharibiha, ni kuchomoza jua upande wa magharibi. Katika hadithi ambayo rawahu al-Bukhari kwamba jua kila likichomoza huku linatua huku kila siku, ndio mwenendo wake, na likifika wakati wa kutua linaenda mpaka likishamaliza kutua linaenda sasa chini ya arshi ya Allah mwingi wa rehma, linaomba ruhusa tena ya kurudi, linapewa ruhusa ya kurudi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema itafika wakati liombe ruhusa ya kurudi, taambiwa hapana, utachomoza huko huko upande wa magharibi. Kwa hivyo hapo ndio litachomoza jua upande wa magharibi. Kwa hivyo watu watakapoliona, watu wote waliopo katika mgongo wa ardhi wakati huo wataamini. Watu wote waliopo katika mgongo wa ardhi wataamini, watamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati ambao la tanfa'u nafsan imanuha, nafsi haitofaliwa na hiyo imani. Lam takun amanat min qablu, madam ilikuwa hapo zamani haijaamini, imeamini baada ya kuona ishara hiyo. Au kasabat fi imaniha khaira, au ikachoma khairi nafsi hiyo kabla ya hapo. Kwa hivyo haitofana kitu. Kwa hivyo hai baadhi ayati rabbika ni hiyo tuluu shamsi min magharibiha, wadhalika ahadu ashrati saati kibar, ni moja katika ishara kubwa za siku ya Kiyama, ambayo ni katika ishara kubwa hizo, ni moja katika zile alama za siku ya Kiyama ambazo ni kubwa, kuchomoza jua upande wa magharibi. Idha waqa, kipatikana kitokea hiyo, ughliqa babu taubati fala tuqbal, mlango wa toba utafungwa, toba haikubaliwi. Mtu akitaka tubia wakati huo hakuna toba, kwa sababu ishara ishatokea tena. Kwa hivyo hakuna toba wakati huo, mlango wa toba umefungwa. Fala tukubali, toba haikubaliwi. Wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema kalla, hapana, sivyo kabisa unavyofanya. Hii inaitwa harfu rad'i wa zajar, harfu rad'i wa zajar au wa zajri, ni harfu ya kuzuia na kugombezwa, kuzuiwa kwamba sivyo hivyo mnaofanya, na wanagombezwa vile vile. Amma dhukira qablaha, kuhusiana na yale yaliyotajwa kabla ya kipande hiki cha aya, ai yani ma hakadha yanbaghi, Haipaswi hivi mnavyofanya. Ma hakadha yanbaghi, haipaswi hivi. An yakuna amalukum, kuwa matendo yenu yako kama hivi, haipaswi kabisa. Min adami ikrami liyatimi, kwamba kule kuacha kuwakirimu mayatima, wa adami alhasi ala taami almiskin, na kwamba hamuhimizani nyinyi kwa nyinyi kuwalisha maskini, wa akli turathi, na mnakula mali ya mirathi kwa wingi, sivyo hivyo. Wa hubbul mali bikathratin shadida, na kupenda mali, kupenda kulipokuwa kukubwa sana, sivyo. Kwa hivyo wanagombezwa. Idha dukkatil ardu dakkan dakka, ardhi itakapovunjwa vipande vipande, na hii maana yake ni kutetemeshwa ile ardhi. Ikishatetemeshwa ile ardhi, ndio hupatikana hili la kuvunjwa vunjwa ile ardhi iwe vipande vipande, ambayo ni moja katika ishara kubwa. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, ardhi itakapotetemeshwa mtetemeko wake huo mkubwa. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi itatoa mizigo yake. Kunuzuha, hazina zake zilizomo, hazina zilizomo katika ardhi zitatoka, miongoni mwa madhahabu na madini mbalimbali, na athqalaha, vile vile maiti zake, maiti zote zilizofukiwa katika tumbo la ardhi zitatoka, sababu Allah kaahidi, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, tumekuumbeni katika ardhi na katika ardhi tutakurudisheni, kifa naingia katika ardhi, na humu tutakutoweni kwa mara nyingine, tutafufuliwa kwa ajili ya kulipwa yale matendo ambayo mmeyafanya. Thumma amatahu fa aqbara, kisha Allah akamfisha mwanadamu na mwisho wake anaingizwa katika kaburi. Fa aqbara, anaingizwa katika kaburi. Wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha, na mwanadamu atasema ina nini leo ardhi? Mbona mtetemeko umekuwa ni mkubwa, ardhi ina nini? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itasimulia habari zake zote ambazo mwanadamu kafanya. Huyu kafanya kadha, huyu kafanya kadha, huyu kafanya kadha. Ardhi itasimulia bi anna rabbaka auhala, sababu Mola wako ndio amefunulia wahai iseme, sema ardhi na itasema. Kwa hivyo wakati huu, idha dukkatil ardhu dakkan dakka, ardhi itakapodundwa, itakapovunjwa iwe vipande vipande, ai zulzilat, itatetemeshwa, wa hurrikat, wa hurrikat tahrikan baada tahrikin, itikiswe mtikiso baada ya mtikiso, yani unaoendelea mtikiso baada ya mtikiso, hata in hadama, mpaka vitavunjika, vitabomoka, kullu ma alaiha min binai, vyote vilivyomo katika mgongo wa ardhi, kuanzia majengo na kila kilichomo. Waada habaan munbatha, na itakuwa jengo hilo ni kama vumbi ambalo munbatha, lilotawanyika huku na huku. Kwa hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa. Wajaa rabbuka, na atakuja Mola wako, bidhatihi, dhati yake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuja ambako kuna mstahikia yeye Allah subhanahu, lifasli alqada'i baina ibadihi, kwa ajili ya kuwahukumu waja wake. Na itakaokuja si amri ya Mola wako, so wajaa rabbuka, labda malaikatu rabbuk, kwamba ni malaika wa Mola wako au amri yake au kudra yake, na ni dhatihi, dhati yake yeye Allah. Atakuja mwenyewe Allah kwa ujio ambao Allah ni yeye anafahamu, ambao taliqu bijalali, unamstahikia yeye katika utukufu wake.
Kwa ajili ya kuwahukumu waja wake. Walmalaku ay jinsi almalaika, na malaku manake ni jinsi ya malaika. Watakuja na malaika safan safa, ambao wamepanga safu, mansubun ala alhali. Hii ni mansubu katika hali ya kuwa ni hali. Watakuja malaika hali ya kuwa wamepanga safu baada ya safu, mustafina safan baada safin, ni malaika ambao wamepanga safu baada ya safu. Ni malaika wateuliwa hawa au wamepanga safu baada ya safu. Qad ahdathu biljinni wal insi, tayari malaika hao wamewazunguka majini na binadamu. Hao malaika ahdathu, wamewazunguka majini na binadamu, wamewazunguka kila upande majini na binadamu. Kullu ahli samai, malaika wote wa juu huko mbinguni, yakununa safan wahida, watakuwa safu moja. Yani kila malaika wa mbingu moja hao, kila malaika wa mbingu moja ya kwanza au ya pili au tatu, kila malaika wa mbingu yakununa safan wahidan bil ardhi, itakuwa wako safu moja ambao katika ardhi. Kila malaika wa mbingu ya kwanza watakuwa safu moja, wingu wa pili safu moja, wingu wa tatu safu nyingine, hivyo hivyo. Kwa hivyo kullu ahli samai, malaika wote wa huko juu mbinguni, yakununa safan wahida fil ardi, kila mbingu moja watakuwa safu moja, watawazunguka watu katika ardhi. Waman alaika man fiha, na wale waliomo ndani yake, fayakununa sab'ata sufufi, kwa hivyo safu itakuwa ni saba, safu itakuwa ni saba. Kwa hivyo kila safu moja malaika wanaozunguka watu na kila kilichomo ndani yake. Maneno nasema na kila kilichomo watu na kila kilichomo, ndiyo kwa sababu kuna watu wakad khaba man hamala dhulma, amekula hasara mno yule atakayekwenda mbele ya Allah na huku kabeba dhulma. Kwa hivyo kuna watu wapo katika uwanja wa hesabu na huku ana ardhi amebebeshwa katika mgongo wake, ana ardhi ambayo ndio alodhulumu kabebeshwa katika mgongo wake, yuko katika uwanja wa hesabu na ardhi yake. Kwa hivyo malaika safu ya kwanza wanawazunguka, inakuja safu ya pili inazunguka, au tusema nikipenya safu ya kwanza, safu ya pili malaika nitapenya vile vile na ya tatu. Malaika tumeeleza hapa alivyo malaika mmoja tu, umbile lake alivyo malaika mmoja. Mtume sallallahu alayhi anasema mabaina shahmati udhunihi ila mankibi, hii ndewe ya sikio yake mpaka hapa kwenye bega hapa, masiratu 700 am, ni mwendo wa miaka 700, miaka 700 hapa. Sasa wazunguke malaika hao, safu ya kwanza, safu ya pili, mpaka safu saba. Utakimbilia wapi? Wa qawluhu, na kauli yake, wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u, na wakumbushe siku ambayo mbingu zitapasuka. Ay yawma al-qiyama, hiyo itakuwa siku ya kiyama. Tashaqqaqu as-samaa ay tanfatiru, zitapasuka. Wa tanfariju, baada ya na tanfariju, kufunguka, zitapasuka na kufunguka, alinfuruj. Wa tanfariju, na zitafunguka mbingu, bil ghamami, zilete chungu ya mawingu, alladhi huwa dhululu nuri alazim, ni vivuli vya nuru ambao ni vivuli vya nuru vitukufu hivyo, alladhi yabhiru al-absar, ambayo macho huwa yatapata mshangao.
Macho yatapatwa na mshangao, kwa sababu mambo si ya kawaida. Kwa hivyo macho yatapatwa na mshangao. Wanuzila almalaikatu tanzila, na wateremshwe malaika kwa wingi kabisa. Ai ila al-ardi, malaika watateremka waje ardhini. Fayuhituna bilkhalaiqi, waje wazunguke viumbe. Fi maqami almahshar, katika hiyo sehemu ya uwanja wa hesabu. Thumma yaji'u rabb, kisha atakuja Allah subhanahu wa ta'ala lifasli alqada'i baina ibadihi, kwa ajili ya kuwahukumu waja wake katika ujio ambao yeye Allah taliqu bijalali, unamstahikia yeye Allah pekee. Ashahidu min hadhihi alayat, mahalu shahidi katika aya hizi, annaha afadat ithbat almaji, kwamba aya zimethibitisha kuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waitiani lillahi, na kuja kwa Allah yaum alqiyama, siku ya Kiyama, bidhatihi, katika dhati yake yeye mwenyewe, ala ma yaliqu bijalali, kwa inavyostahikia katika utukufu wake, lifasli alqadai baina ibadihi, kwa ajili ya kuhukumu kati ya waja wake. Wa majiuhu, na kuja kwa Allah, wa itianuhu, na kufika kwake subhanahu, Allah aliyetakasika, min sifatihi, ni katika sifa zake alfiilia, za kivitendo. Kwa hivyo anafanya wakati wote Allah anataka kufanya. Yajibu ithbatuhuma, ni wajibu kuthibitisha sifa zake hizo mbili, ala haqiqatihima, katika uhakika wake ulivyo, kwamba Allah anafika na anakuja. Wala yajuzu taawiluhuma, wala haijuzu kuzifanyia taawili za tahrif, kubadilisha maana iliyokusudiwa. Wala yajuzu taawiluhuma bimajii au itiani amrihi, ukatafsiri kwamba ni kuja kwa amri yake, ni kufika kwa amri yake. Hapa imetajwa au yati ya rabbuka, au kuwajia wao mola wako, ukasema hapa amruhu, kuwajia amri yake Allah. Haijuzu kufanya hivyo. Kama yafaluhu nufatu sifati, kama wale wanaokataa, kama wale vile wanavyofanya wale wanaopinga sifa, kama vile wanavyofanya wanaopinga sifa za Allah, wanafanya taharifu, wanabadilisha kama hivyo. Fayaquluna, huwa wanasema wajaa rabbuka, ay jaa amruhu, kama atakuja mola wako, hutafsiri kwamba itakuja amri yake. Wa hadha min taharifi ayati llah, na huku ni katika kubadilisha maana iliyokusudiwa aya za Allah. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema Imam Ibn al-Qayyim Allah mrehemu, katika Mukhtasar Sawa'iq al-Mursala, ambayo ni kitabu muhimu hicho mtu kuwa nacho. Sawa'iq al-Mursala ndio kitabu wenyewe, mukhtasar kimefanyiwa ikhtisari. Ni kitabu ingawa lugha yake ni ngumu kidogo, lakini kitabu muhimu mtu kuwa nacho. Walitianu, ametafsiri amesema Ibn al-Qayyim, walitianu walmaji'u, huku kufika na kuja, almudhafu ilaihi subhanahu, ambayo ikiwa imeegemezwa kwa Allah, na waani iko aina mbili, mutlaqun wa muqayyad. Iko ambayo ni mutlaq, imeachiwa moja kwa moja, na iko ambayo ni muqayyad, imefungwa na kitu, imefungwa na kitu maalum. Fa idha kana almuradu, ikiwa maksudio yake majibu rahmatihi, kwamba ni kuja kwa rehema yake Allah, au adhabihi, au adhabu yake, wanahau, na mfano kama hivyo, dhalika quyida bidhalika, utaikuta hiyo inawekewa taqyidi, inafungwa kwa kitu maalumu. Ikiwa imekusudiwa ni adhabu au ni amri, huwa inafungwa kwa kitu maalumu, kama fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi, hatta jaa Allahu birrahmati wal khairi, mpaka Allah atakapokuja na mpaka Allah jaa Allahu, mpaka Allah atakapoleta birrahmati, Wal khairi, atakapoleta rehma na khairi. Kwa hivyo imekuja neno jaa, lakini jaa ya hapa ni kuja hiyo rehma na khairi. Kwa sababu gani? Imewekewa taqyid, hatta jaa Allahu birahmati wal khairi, mpaka Allah atakapoleta khairi na rehma, atakapoleta rehma na khairi. Wa qawluhu, na kauli yake Allah, walaqad ji'nahum bikitabin, kwa hakika tumewaletea kitabu. Walaqad ji'nahum bikitabin, tumewaletea kitabu. Fassalnahu ala ilmin, kitabu ambacho tumekipambanua kwa ilmu kutoka kwa Allah, ambayo ni Qur'ani. Kitabu hapa ni Qur'ani, Allah akakileta kuwaletea waja kitabu ambacho amekipambanua kwa ilmu, ujuzi unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aina ya kwanza ambayo imewekewa muqayyad, imefungwa na kitu maalum. Anau thani, aina ya pili, al-itiyanu ni kuja, walmajiu ni itiyanu kufika, walmajiu na kuja, almutlaqu ambayo ni mutlaq, imeachiwa moja kwa moja. Fahadha la yakunu illa majiuhu subhana, hii haiwi, hakuna tafsiri nyingine isipokuwa ni kuja kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliyetakasika. Ka kaulihi, kama kauli yake Allah, hal yanzuruna, hakuna wakingojeacho, illa niyatiyahumullahu, isipokuwa ni kujiwa na Allah, fi dhulali min alghamami, katika vivuli vya mawingu. Wa qawluhu, na kauli yake, wajaa rabbuka, na atakuja Mola wako, na atafika Mola wako, wal malaku, na malaika, saffan saffa, wakiwa safu, hali ya kuwa ni safu safu, wamepanga safu malaika, safu baada ya safu. Kwa hivyo wajaa rabbuka, ingalikuwa wajaa rabbuka bil malaki, ni kwamba Allah atawaleta malaika. Wajaa bi, ingalikuwa amewekea taqyidi, kwa hivyo Allah atawaleta malaika. Lakini wajaa rabbuka, kwamba hapa mwenye kuja ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ndio Ahlus Sunna wal Jamaa kuthibitisha sifa ya al-Majid, sifa ya kuja wa Allah subhanahu wa ta'ala, lifasli al-qada'i, kwa ajili ya hukumu baina ibadihi, kuwahukumu waja wake, ala ma yaliqu bijalali, kwa inavyostahikia yeye Allah katika utukufu wake. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa darasa ya leo na imefika hapo. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.